Wenzangu na Wakristo na wananchi wa Kangari, Kigumo na Murang'a, hamjambo? Andu aitũ mũriega. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa Kangari, hapa Kigumo siku ya leo. Nataka nimshukuru huyu muungwana mrefu huyu Mheshimiwa Munyoro Panga wakati alinitembelea wakati mmoja wakiwa na Mheshimiwa Kang'ata, wakanieleza ya kwamba ni vizuri tutembee hapa kanisani ili tuweze kuungana na nyinyi Wakristo wa hapa katika shughuli ambayo mumetuitia siku ya leo. Bwana Munyoro, thank you very much for making it possible for us to come here. Nilikuwa natamani sana kuja na huku Kangari, lakini leo Mungu amefanya imewezekana na nimefurahi sana. Asante sana kwa kutukaribisha. Asante pia moderator kwa kuturuhusu tukuje hapa kanisani tuwe na ibada na vile vile tuungane na Wakristo wa sehemu hii katika shughuli ambayo mko nayo. Nataka niwashukuru pia wananchi wa sehemu hii kwa nafasi mliotupatia ya uongozi. Mheshimiwa Rais na mimi tulikuja hapa kwenu tukaomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, tukapata nafasi ya uongozi. Mimi kwa niaba yetu sote tuliochaguliwa nataka niwaambie asanteni sana. Thank you very much. Najua vile vile kwamba mnatuombea. Nataka niseme asante sana kwa sababu majukumu tuliyo nayo ni majukumu mazito, na hata uitwe bwana mkubwa kiasi gani, uitwe mheshimiwa, uitwe mstahiki, uitwe excellency, hata uitwe baba, bado wewe ni binadamu, na binadamu ako na unyonge. Bila Mungu binadamu hatoshi. Nawashukuru sana kwa kutuombea ndio tuweze kuyatekeleza majukumu mliotupatia. And I want to tell you as Christians that the fact that you pray for us as leaders, if you see me standing here, if you see the many things we have been able to do, it is not because of our strength, it is because of God's grace. Na tunasema asante sana. Mimi nataka niwakumbushe vile vile maneno ya Wagalatia 6 na mstari wa 9 yanayosema, na msichoke kutenda mema. Nawaomba mwendelee kutuombea, kuombea taifa letu la Kenya na kufanya mengi mazuri mnayofanya. Mwendelee ili tuwe na nchi ambayo inamcha Mungu. Asanteni sana kwa pia kutukaribisha tuweze kuwa washirika na nyinyi katika kuendeleza kanisa lenu hapa Kangari na hapa Kigumo. Tumefurahi sana kuungana na nyinyi. Tunajua ya kwamba majukumu mlio nayo, kazi mlio nayo sio yenu, ni kazi ya Mungu, na tumekuja kuungana pamoja na nyinyi. Nataka vile vile niwashukuru kwa sababu tunazidi na kushirikiana na kufanya kazi pamoja. Ningependa tu kusema ama kuwauliza mambo mawili. Jambo la kwanza Nataka mtuombee. Biblia kwa Mathayo 5 mstari wa 9 inasema heri wapatanishi, blessed are the peacemakers, kwa sababu wataitwa wana wa Mungu. Mtuombee ili tuweke Wakenya wote pamoja, ili tuweke undugu, tuweke urafiki na tuweze kushirikiana katika harakati ya kwenda mbele kama taifa. Huyu mama wa huku kwenu, Mama Veronica Maina ndio katibu wetu mkuu wa chama ya UDA, na maombi yetu tayari, ukiangalia katika chama ya UDA tuko na wabunge sasa zaidi ya 156 na ni wa kutoka sehemu zote za Kenya. Nia yetu ni kutimiza neno la Mungu ya kuunganisha Wakenya. Sote tuungane vile tulifanya ndani ya chama ya Jubilee, tukaunganisha Kenya na tukawa na amani na tukapanga maendeleo. Hata ingawaje kidogo chama yetu ya Jubilee ilipata ajali, lakini ndio mnaona tunajaribu ku